Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, ndicho ambacho kilifanyika.
Ehe, kilifanyika miaka mitatu minne nyuma.
Sasa Mwana FA anasema anataka remix ije hapo.
Ehe, anataka remix ije, kwa maana kwamba amependezwa na maombi ama maoni ya wengi mara baada ya kuona hiki kipande tena kimerejeshwa tena kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sisi tupo na Prince Dully Sykes. Ushaelewa eh?
Ndio.
Yeye tumeona tumuulize, je, yuko tayari kulifanyia kazi ombi la Mwana FA kwa maana kwamba kutengeneza remix ya Kupenda nyingine?
FA ni unajua, tukiacha FA ni mwanasanaa mwenzangu kwenye tasnia moja, lakini pia ni kakaangu. Kakaangu sema kwamba mimi na yeye tuna mwaka mmoja, ila miezi tu tumepishana, lakini bado ni kaka. Lakini pia ni rafiki yangu ambaye wa miaka mingi sana. Tuna historia kubwa ya tangu tujuane, yani historia yetu iko tofauti kidogo, lakini ni ya miaka mingi sana, yani kwamba hata tukikaa kuna nini kuhadithia vizazi vyetu watapata furaha ya kupata historia yetu tulipotokea. FA pia ni mkubwa kwenye nchi sasa hivi, na japokuwa ni rafiki yangu na mtu wangu wa karibu sana, lakini namchukulia kama kiongozi wangu, yani kiongozi wangu. Kwa hiyo kauli ikitoka kwa kiongozi siku zote inafikirika, yani unaweza ukaifikiria kusema hii naifanyia kazi kwa namna gani.
Bana anasema ni jambo ambalo inabidi lifanyiwe kazi.
Sijui tunaelewana. Ehe, na maombi wanamtaka pia Zuchu humo ndani. Like kwenye hiyo Kupenda kama ambavyo imetokea kwenye hii clip, pia wanamtaka Zuchu ndo afanye, yani afanye Prince Dully Sykes, Zuchu pia awepo. Sasa kuna story nataka niwape nyinyi, hii hamuijui. Nimeitoa zangu off air na ileta zangu on air. Hivi unajua ile naanzaje aliyoifanya na Maua Sama ile Prince Dully Sykes ilitakiwa afanye na Zuchu.
Ile ala
Ilitakiwa afanye na Zuchu. Sema ehe, kukupenda na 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 naanzaje ile.
naanzaje ile ya Dully ile? Ndio.
Tuelewane, ilitakiwa afanye na Zuchu. Na alikuwa ni play kidogo.
Unamaanisha hii hapa hii?
Sasa hiyo, ushanielewa eh? Ehe, ilitakiwa apige na nani? Na Zuchu. Na process zilikuwa zimeanza, sema kuna sintofahamu zilitokea pale katikati, ngoma ikashindikana kutokea. Sasa bado tuko na Prince Dully Sykes. Natamani atuambie ya kwanza kufanya na Zuchu ilishindikana kutokana na sababu ambazo pengine zilikuwa nje ya uwezo wao. What about this remix ya Kupenda, kwa sababu watu pia wanataka afanye na Zuchu, hili litawezekana?
Kwa sababu inabidi apatikane yule yule ambaye mwanzo alikosekana.
Anatakwa
Nachoka. Kwanza tumsikie Dully kwanza. Remix ipo. By the way, itakuwa one of the best heartbreak song.
sana sana, I can't wait kusema ukweli. Yani
Kwa upande wangu
Tem tumsikie kwanza Prince Dully Sykes, by the man.
kufanya kazi na mtu kama Zuchu au na ni kama ni kitu kikubwa pia kwangu, yani nakichukulia kikubwa sana kwa sababu tayari Zuchu amesogea na anafanya vizuri, na jana nimeona, jana sijui juzi, yeye ndo anaenda kuongoza katika wanawake kwenye YouTube nafikiri, kwenye viewers, ni viewers, kwenye subscribers kama hicho, sina hakika, ila nimeona kwa sababu nilikuwa kwenye ulevi kidogo nikaona kwenye, siwezi kukumbuka vizuri, lakini nikisema mtu kama Zuchu ni msanii mkubwa sana, sawa, anatambulika kitaifa, yani ni mkubwa sana. Kwa hiyo naweza kufanya naye kazi, na hii tulishaiongelea kwa sababu hata ile clip ile sio ya leo wala jana, ile clip ya miaka mingi sana, inakwenda miaka kama 4 sasa hivi au 3.5, na nafikiri ile clip ni clip ambayo imeirudisha ile ngoma kwenye mfumo, yani imeirudisha ile ngoma kwenye mfumo yote kwa sababu tu Zuchu aliweza kuposti na kufikia kwenye hicho kiwango cha watu kurudia tena kupenda tena wimbo. Hata Gen Z wameona ni kama kitu kipya, kumbe ni wimbo wa zamani ambao sasa hivi pia ni wimbo ambao kati ya nyimbo ambazo naingia show ule ni mmoja wapo. Kwa hiyo kwa upande wangu sina shaka wala sina tatizo la kurudia na Zuchu. Sasa sijui upande wao, kwa sababu nishawahi kutaka kufanya kazi na Zuchu ikawa kama kuna vuta nikuvute fulani zamani, lakini nikafanya na Maua Sama ile kukupenda kukutunza, yani nilikuwa yani management imekubali mimi kufanya naye, lakini sasa kuna terms na conditions ambazo mimi zimenishinda. Sasa sijui kwa sasa hivi wenyewe kwa upande wao kama wao watasema watakubali kufanya na mimi nitakubali, lakini kwa mimi tena kwenda pale nani kutaka tufanye taniwia nani, kwa sababu tayari nishajaribu kutaka kufanya naye kazi na nikapewa terms na conditions ambazo mimi zimenishinda. Ila kwa kufanya kazi na Zuchu nahitaji na natamani sana, kwa sababu Zuchu ni mwanamuziki anafanya vizuri na pia ni mwanamuziki ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini pia ni anatambulika kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ni vizuri hata nikifanya naye pia, hata mimi legend pia kuna kanguvu fulani nitakapata. Basi ni hivyo.
Unanitesa we,
Kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe fala kweke kabisa, siwezi kuvumilia.
utaniua we.
Ajabu duniani sijapata ona.
Usishangae nalia, waninyanyasa we.
Kosa langu kosa gani? Kukupenda sio makosa.
Twende la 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 la
La la la la la la la la
la la la la la la la.
Mashallah.
La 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 la.
Eh bana, noma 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 na nusu. Lakini hii ngoma hii mimi hii hapa nikisikiaga hii waga naonaga kabisa ni kwamba Zuchu alikuwa inspired na ile Kupenda. Yeye akaifanya hii ngoma yake ambayo inaitwa Hasara. Jana niliandika kwenye Insta story yangu nikasema kabisa ni ngoma ambayo naamini Zuchu lazima atakuwa kuna mtu alimuumiza ndo akapata yale maandishi ambayo amekuwa akiandika kwenye aliandika kwenye ile ngoma ya Hasara, kwa sababu ni maneno ambayo huwezi kusema kuna mtu alinisimulia.
Kwenye Hasara,
Yaani maumivu mtu atakusimulia, ila kuyachukua yale maumivu ya kile alichokusimulia ni shughuli nyingine.
Jamani, jana sio kama mnataka watu wavae uhalisia nyinyi. Mbona kama mtaka mwakatae?
Sasa ukimsikia Zuchu alichokiimba, hajavaa uhalisia.
Kavaa uhalisia. Ila yeye.
ule ni uhalisia wake. Professional hivyo kwanza hiyo ngoma ni beat ambayo hiyo ambayo alikuwa anaimbia yeye na Dully, na nadhani alikuwa inspired na ile ngoma, lakini ile ngoma ya Kupenda ya Dully yenyewe ile ilikuwa ni love song au ni heartbreak?
Usione na kusumbua.
Ninakupenda. Ni kama anamwimbia mpenzi wake nakupenda.
Love song. Na sione kama
Ambao si ameirudia na Yami. Aloirudia na Yami Dully ni aloimba ya Yami na Young Lunya ni wimbo gani?
Sio huo.
Kweli sio Kupenda?
Sio Kupenda.
Ni Kupenda bwana.
Kweli?
Dully na Yami.
Ni Dully Yami na Young Lunya.
Dully Sykes kaimba na Yami bwana. Mimi nakuona kama ni Kupenda.
Ngoja kwanza chap chap kwa haraka.
Ile raha ya tunda nini peni ne raha ya tunda ana kweli raha ya tunda. Sasa hii hapa nadhani
Hii sasa ndo wafanye na Zuchu sasa.
Sasa sidhani kama inaweza ikatokea hiyo sasa hivi.
Kwa nini?
But we wish iwe hivyo.
Kutokana na historia ya
Sababu kama walishakutana na wakaimba hivyo wakajirekodi ikaishia tu walivyojirekodi, that means kwamba kulikuwa kuna mpango wa kufanya hii kazi.
Kipindi kile pia tulikuwa tuhitaji.
Sasa hivi mnataka.
Tunataka. Yaani sasa hivi tunataka. Tena mimi niko na tunataka.
Bwana, hebu nipe verse ya pili kwenye hii ngoma niwalize watu kidogo wanaosumbuliwa na mapenzi. Nipe verse ya pili kwanza, watu wa mtaani wanaosumbuliwa na mapenzi kidogo waliafu, tukirudi tupokee simu tudondoshe zile shilingi 25 25.